Lakini si hivyo tu, utakumbuka Mheshimiwa Rais uliagiza tuanzishe scholarship. Wewe ulituambia tutengeni hela wale wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo ya sayansi, serikali wasomeshe ili mradi tu wakubali kwenda kusoma masomo ya sayansi, engineering au elimu tiba. Na agizo lako tulilitekeleza kupitia bajeti iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitenga fedha. Tulianza na shilingi bilioni 3. Sasa Mheshimiwa Rais, unaisikia tunaitaga Samia Scholarship. Nawaambia wanafunzi hilo wala hatukuambiwa na rais. Wakati tunakaa kujadili, tulisema wakati unapotoa ufadhili, hizi scholarship zinakuwa na majina. Hata Mwalimu Nyerere kuna scholarship sijui bado ipo ya Edinburgh. Inaitwa, bado ipo. Inaitwa Julius Nyerere Scholarship. Fedha sio za Mwalimu Nyerere, ni heshima tu. Kwa hiyo sisi tukaanza kujiuliza maswali, sasa tunapotoa ufadhili tutoe jina gani? Wadau mbalimbali Mheshimiwa Rais walipendekeza tuite Samia Scholarship. Alafu baadaye nashukuru anapiga makofi. Baadaye nikaambiwa nije nikuombe rasmi. Nikachelea, ukikataje? Kwa sisi tumeamua tu inaitwa Samia Scholarship. Na wanafunzi wanaopata ufadhili huu wanaweza sasa, kama zilivyo Fulbright Scholarship kwa mfano, wana uwezo wakimaliza na kuhitimu kwenye wasifu wao kwenye CV kuandika mimi nilikuwa mmoja wa wanufaika wa Samia Scholarship. Na mtu akiona vile anajua kwamba ulifanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi form 6, hivyo ukapewa ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ufadhili ambao unaitwa Samia Scholarship kusoma mpaka umalize kwa gharama za serikali na sio mkopo. Na ni wale tu ambao baada ya kufanya vizuri wataenda kusoma masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba. Tunajua idadi itafikia wanafunzi 640. Mheshimiwa Rais, tunagawa scholarship hii kwa haki, tunazitangaza, wanafunzi wanajua mwenzao aliyofaulu zaidi ni nani, kwa hakuna fursa ya kumpa mtu mwingine kwa sababu nyingine zozote, kwa sababu wale wote waliomaliza form 6 watakuwa wanafanya monitoring, wanajua kilichopo. Wakati mwafaka, kwa sababu wengine wameshaanza masomo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uje ukutane nao. Watafurahi sana kujua heshima walioipata kwa kufanya vizuri darasani. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nimesikia wanafunzi wanasema kuanzia sekondari, O level na kadhalika, kwamba nami nitasoma kwa bidii, nipunguze mzigo kwa wazazi, nikifanya vizuri sana kwenye sayansi nitaweza kupata scholarship ya serikali. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni motisha mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza vile vile tutafute fursa mbalimbali za kusomesha wanafunzi. Maelekezo yako tunajaribu kuyatekeleza, lakini napenda nisifu sana NMB Bank. Walitufuata wenyewe wakasema wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wanatoa na wenyewe mkopo wa bilioni 200, lakini masharti yake kidogo sio sana mkopo unaotolewa na serikali, makubwa kidogo. Riba si kubwa sana, lakini lazima uwe ama mzazi ana account anayoitumia kwenye NMB Bank, au wewe mwenyewe kama mwalimu labda unafundisha, mshahara wako unapitia NMB, unaweza kupata mkopo kutoka NMB Bank kwa ajili ya kusoma. Lakini Mheshimiwa Rais, umesikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na chenyewe kinatoa scholarship tena kwenye masomo ya sayansi vile vile. Vodacom na wenyewe wanatoa scholarship. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ili waweze kupanua wigo wa kutoa scholarship kwa wanafunzi wetu kulingana na maelekezo uliotupa. Nitaongeza jambo moja tu nihitimishe, Mheshimiwa Rais. Vyuo vikuu, wahadhiri ni tofauti na walimu wa sekondari, shule za msingi. Hawa kazi yao sio kutransmit knowledge tu. Kazi yao vile vile ni kucreate knowledge. Wana create knowledge kwa kufanya tafiti mbalimbali. Makamu mkuu wa chuo ameeleza bajeti ilivyoongezeka kwa ajili ya utafiti. Nchi nyingi duniani hasa zinazoendelea haraka kwenye sayansi na teknolojia huwa zinajitahidi kutoa tuzo kwa wale wanaofanya tafiti ambazo zinakuwa na umahiri duniani, na vipimo vyake vipo vinajulikana kwa kuchapisha katika yale majono makubwa duniani yanayofahamika, na vyuo vinakuwa ranked duniani kulingana na ni wangapi wanachapisha kwenye yale majono. Kwa hiyo unakumbuka ulituelekeza tutekeleze ilani ya chama ambayo imesema tuongeze uwekezaji katika sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Rais. Hivyo kulingana na maelekezo ya bajeti wakati umetoa kwetu sisi wote mawaziri, na sisi tuweke hela kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watafiti wanapewa motisha, ukiacha ile kupewa fedha kwa ajili ya kufanya research, lakini wakimaliza research wanaweza vile vile wakajinufaisha. Tulitenga fedha na hapa tulianza tuna bilioni 1 kwamba atakayeweza kuchapisha katika majono makubwa duniani Akiweza kuchapisha kule, amefanya utafiti kuhusu kitu chochote, na ili uweze kuchapisha kule lazima akiwe na matokeo, basi anaweza akajipatia milioni 50 taslim mkononi au kwa cheki atakavyopenda mwenyewe, kumtia motisha kuongeza juhudi za kukaa maabara. Tuzo hii sasa hivi inatolewa kwa wanaofanya sayansi na tiba tu, Mheshimiwa Rais, alafu tutaona inavyokwenda. Lakini majuzi nimekutana na mhadhiri mmoja anasema tayari mmoja akishachapisha huko anataka kuja kuanza kuomba mgao wake wa fedha. Mheshimiwa Rais, hii itatia motisha wahadhiri wetu wa focus kwenye research, kwa sababu wengine wakati mwingine wanakuwa na mambo mengi, wanataka kufanya mifugo, kuwa na daladala na kadhalika. Wakati tunawahitaji wakae maabara, kama ni madaktari, wakae maabara wafanye utafiti kuweza kutatua changamoto zetu. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako haya ambayo naamini yataongeza motisha kwa wahadhiri wetu, sio tu kutransmit knowledge, lakini waongeze juhudi za kucreate knowledge kama ambavyo vyuo vikuu vyote duniani vinavyofanya. La mwisho Mheshimiwa Rais, sasa hili tofauti na uwekezaji huu ni swala ambalo uliagiza la kufanya mapitio ya sera ya elimu na mabadiliko ya mitaala. Na hili labda niliongeze kidogo. Mheshimiwa Rais ameeleza sana Profesa Penina Mlama hotuba yako ile ya budget ya bunge uliotoa tarehe 22 mwezi wa 4 2021, ni takriban mwezi mmoja tu tangu uchukue uongozi wa nchi yetu. Kati ya vitu ulivyowaahidi wa Tanzania ni kwamba serikali yako unayoongoza itapitia sera ya elimu na kubadilisha mitaala ili kukidhi kweli mahitaji ya wahitimu kulingana na uchumi wetu na vile vile uchumi wa dunia. Na maagizo hayo ulikuwa umeshatoa kabla sijaingia wizarani na tumeendelea kuyatekeleza. Na ulisema tufanye hivyo kwa kushirikisha watu. Mheshimiwa Rais, wakati Umoja wa Mataifa duniani walivyoamua kutenga siku ya elimu duniani, ilifanyika Septemba, mkutano wa wakuu wa nchi. Walikuja kwetu na kusema tunataka mjikomiti kwamba mtafanya mabadiliko ya sera ya elimu na mitaala na mtafanya hivyo kwa njia shirikishi ili muwe kwenye community ya dunia. Tukawaeleza ambacho tunafanya, wakashangaa, na ni ukweli. Wasema Tanzania, you are far ahead of the curve. We have more to learn from you because we are just starting that kind of reforms in the world. Kwa hiyo tayari kazi ilishaanza Mheshimiwa Rais kama ulivyoelekeza, na hivi sasa hivi nimeambiwa Afrika itatangaza mwakani kama siku ya elimu. Na wanachotaka ni kufanya kile ambacho umeagiza sisi tufanye. Watafanya hiyo hiyo mchakato kupitia sera, kupitia mitaala. Sisi kazi uliotuagiza Mheshimiwa Rais takriban tumeimaliza. Kwa hiyo watakapotangaza siku ya mwaka wa elimu duniani Afrika, watakuta sisi kazi yenyewe tayari tunaianza. Rasimu ya mapitio ya mitaala imekamilika. Ina mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wetu wa elimu, pengine makubwa kuliko yaliyowahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Ya kwanza yalitokea miaka 60 wakati Rais Mwalimu Julius Nyerere akiwa rais wa nchi yetu. Mitaala yetu tumeifumua yote na kuipitia upya kwa ajili ya kukidhi yale maelekezo uliyotupa, na ukiangalia Mheshimiwa Rais, yale maelekezo sasa hivi dunia yote inataka kwenda huko, Afrika inataka kwenda huko, lakini hata wazazi na wadau wote ambao tumekaa na kuzungumza nao tuliona walikuwa na kiu kubwa sana ya kufanya mageuzi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yalikuwa well ahead of the time. Ulitusaidia sisi kutangulia mbele na sisi tutakuwa viongozi katika kuleta hiyo reform. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tu tukishamaliza mchakato wa ndani sasa hivi, tungependa sasa hivi tuwapitisheni viongozi wetu, tukimaliza tuwe na kongamano kubwa sasa, kwa sababu zile rasimu zitakuwa kama white papers, itakuwa templates for further discussion. Watu watadiscuss mara ya mwisho na viongozi wetu mtasikiliza wanasema nini, halafu mchakato wa kufanya maamuzi haya makubwa utafanyika, na sisi tunaamini utaturuhusu utekelezaji wake ufanyike kwa awamu ili tuhakikishe kwamba utekelezaji wake haukurupuki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndio maana naamini tuzo uliyopata hii, heshima uliyopata hii, kwa kweli ulistahili zaidi na zaidi. Na nikunong'oneze tu Mheshimiwa Rais, vyuo vikuu zaidi vinajaribu kutunong'oneza, vinaomba wakupe heshima hii, na sio vya Tanzania tu, pamoja na vyuo vingine vya nje. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam heko, kwa sababu umekuwa wa kwanza kumpa heshima rais wetu. Baada ya kusema